Ndugu wanasimba wenzangu, tuko katika mapambano ya ligi. Ligi ni ngumu, lakini sisi viongozi tumejipanga kuhakikisha kwamba timu yetu inapambana, inapambana vilivyo na kuhakikisha kwamba mwaka huu ubingwa tunachukua. Iwe isiwe, iwe isiwe, kwa uwezo wa Allah tutachukua. Haya mafanikio ambayo tunazungumzia leo hayakuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya mipango endelevu ya muda mfupi na muda mrefu. Sina budi kumshukuru sana ndugu Mohamed Dewji. Kwa hakika, kwa moyo wake wa upendo wa klabu yetu, ametoa muda wake, ametoa fedha, ameisapoti timu hii mpaka kufikia mafanikio haya makubwa ambayo leo tunajivunia. Mimi binafsi kwa niaba yenu naomba nitoe shukrani za dhati kwake na pongezi, na tumtie moyo aendelee kuisupport timu yetu, kwani amefanya kazi kubwa. Mafanikio haya yaliyopatikana nadhani hayajapatikana ndani ya miaka 80 toka klabu hii imeanzishwa. Tumefika group stage mara kadhaa, tumefika robo finali, tumenunua wachezaji, tuna uwezo leo wa kupambana na vilabu vikubwa barani Afrika. Ukizungumzia vilabu vikubwa 10, Simba imo. Haya ni mafanikio ya uwekezaji. Kwa hiyo mimi niombe wanachama wenzangu tumpige makofi hata matatu tu ndugu Mohamed Dewji. Ndugu wanachama, katika kuthibitisha kwamba Simba ni kubwa, hivi karibuni tutapokea ujumbe kutoka CAF na FIFA kwa ajili ya kuja kukagua. Kama mnavyofahamu, Simba inashiriki Super Cup, timu pekee, ndio timu pekee kwenye ukanda wetu huu itakayoshiriki mashindano hayo. Nadhani hii ni historia nyingine tunakwenda kuweka. Sasa wale wanaopenda kuiga nalo hili waige, maana wao wazee wa kuiga kidogo tu wameiga. Simba Day wao wamo, tukitengeneza jezi wamo, wakisikia mchezaji fulani wamo, waige na hii, wataiga tu. Lakini sina budi kumshukuru pia CEO wetu aliomaliza muda wake. Amefanya kazi kubwa, ameipambania timu. Kwa niaba yenu napenda nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza kwa kazi kubwa aliyoifanya, na tunamwombea dua katika changamoto yake mpya huko aliko. Kila mchezaji Afrika anatamani kucheza Simba. Zamani tulikuwa tunaomba wachezaji kuja kucheza, sasa wachezaji wanaomba wao. Imekuwa vice versa. Nataka niwaambie tumejipanga, tutahakikisha kwamba Simba ile ile ya kuleta furaha inarudi haraka inavyowezekana. Hatutakuwa wanyonge tena, hatutakuwa wanyonge. Simba hii sasa ni ya kimataifa.
Mimi binafsi nimepokea tena mwaliko mwezi huu kwenda kwenye semina ya FIFA kwa mara nyingine tena kule nchini Morocco. Kwa hivyo hii yote ni kwa sababu ya Simba, ni kwa ajili ya wana Simba. Katika watu watatu Afrika ambao tumepewa nafasi, na mimi nimo kwa niaba yenu na kwenda kuwawakilisha. Najua leo tumechelewa kuanza mkutano na jukumu langu lilikuwa ni dogo sana la kumkaribisha mgeni rasmi. Na bahati mbaya mgeni rasmi ana mengi ya kusema, si mnamjua mwenzetu huyu, anaweza akaibuka na jambo kubwa hapa tukashindwa kulibeba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, wanasimba wako tayari, walioko hapo ukumbini.